Na somo letu. Kumbuka somo letu linasemaje? Somo letu linasemaje? Nguvu ya wazo. Nguvu ya nini? Ya wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mwaka 2025 unatakiwa uanze kuwa chachu ya mabadiliko yenye tija kupitia nini? Kupitia wazo. Haleluya. Tukaona kwamba dunia hii inaongozwa na mawazo na inatawaliwa kupitia nini? Wazo. Ni mawazo, ni watu ambao walikuwa na mawazo basi wakaweza kutawala na kuongoza hii dunia kwa njia ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mungu naye alipoumba dunia lilikuwa ni wazo. Amen. Lilikuwa ni wazo. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuangalia kuona nguvu ya wazo, vile ambavyo tunatakiwa tuwe na mawazo, tuwaze ili tuweze kuwa na maisha, kwamba wazo lina nguvu zaidi, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu ya kuishi zaidi kuliko mwazaji. Kuna kipengele ambacho kilishtua watu sana kwamba wazo lina nguvu kuliko mwazaji, na hasa pale nilipozungumza nikasema ya kwamba wazo lina nguvu zaidi ya kifo, lina nguvu zaidi ya kifo, na kwamba dunia inaongozwa na watu waliokufa. Hapo kidogo ilishtua kidogo. Kwa hiyo tunaongozwa na watu waliokufa. Kivipi? Mawazo yao. Halo, mawazo yao. Biblia hiyo walioandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu si watu ambao hawapo sasa. Lakini kila siku tunasoma, haya, fungua haraka wa Petro, fungua Yohana, fungua Injili ya Luka, fungua. Lakini hawa watu wako wapi? Hawapo. Lakini tunafanyaje? Aha. Kwa hiyo unaweza kumuua mtu lakini huwezi kuua mawazo yake. Unaweza kumuua mtu lakini mawazo yake. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amekufa lakini bado mawazo yake yanaishi, bado yanaweza kutenda kazi. Kumbuka mwanzo kabisa tulipoanza tulisema ya kwamba wazo ni kitu, sio mtu, si ndio? Ni kitu chenye sifa kama ya uhai ambayo linatafuta mtu atakayelifanya liwe halisi. Kwa hiyo mawazo ni kitu kinazunguka kikitafuta mtu ili kwamba yule mtu sasa alifanye lile wazo kuwa kitu halisi. Ndio maana tukaona Daudi anaomba, anasema mawazo yangu yapate kibali mbele za nani? Mbele za Bwana. Anaomba. Lakini tunaona kwamba mawazo yanaweza kumwelekeza mtu. Mawazo, kuna wazo kulifanyia kazi unaweza kuwa tajiri, lakini kuna wazo kulifanyia kazi unaweza kuwa maskini wa mwisho. Kuna wazo kulifanyia kazi unaweza kuwa mtu wa ovyo ovyo, lakini kuna wazo kulifanyia kazi unaweza kuwa mtu wa maana. Sawa sawa, eh? Ya. Kwa hiyo nikasema pia, tukasema kwamba kila kitu tunachokiona kipo hivi au popote unapoona ni mawazo. Nikakwambia pia hata wewe mwenyewe ulivyo hivyo ni mawazo yako. Yaani hivyo ulivyo, ulivyosuka, ulivyonyoa, ulivyofunga kitambaa, ulivyovaa, hata ulivyoketi hapo ni mawazo yako. Maana mawazo mengine yakwambia kaa huko chini. Si ungekaa chini, si mawazo yako. Unaona eh? Mawazo mengine yamekwambia tu automatic shika shavu weka kaa. Mwingine wazo limemwambia aegeme hivi kama yule jamaa pale chini, pale nyuma pale. Ameegema kabisa na kwa raha zake kabisa. Lakini ni mawazo yake, kwa hiyo halivyo ni mawazo yake. Haleluya. Ndio maana ni jambo la muhimu sana la kuombea kuhusu mawazo. Omba sana kuhusu mawazo. Amen. Usifanye mzaha swala mawazo. Omba sana kuhusu nini? Ombea mawazo yako sana. Daudi anasema yapate kibali mbele za Bwana. Maana mawazo yako yanaweza kupeleka shimoni. Yanaweza kupeleka uzimani, yanaweza kupeleka mahali pazuri. Yanaweza kupoteza mwelekeo, lakini yanaweza kukupa mwelekeo. Sasa sirudii yote ya nyuma ya siku mbili zilizopita, lakini leo nataka tuingie kwenye kipengele kingine. Amen.
Tuingie kwenye kipengele kingine ambacho tutaangalia vyanzo vitano vya mawazo. Vyanzo vitano ambavyo vinaweza kutupa wazo lenye tija. Vyanzo vitano ambavyo vinaweza kutupa wazo lenye tija. Vinaweza vikawepo vyanzo vingi zaidi ya vitano, lakini hapa tutaangalia vyanzo vitano vya muhimu ambavyo vinaweza kutupa wazo lenye tija. La kwanza kabisa ni mtu mwenyewe. Chanzo cha kwanza kabisa cha kuweza kutupa wazo lenye tija ni mtu mwenyewe. Yaani it means wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kila mwanadamu tuliangalia pia hilo kwamba ana uwezo wa kuwaza au kuzalisha mawazo zaidi ya 6,000. Wanasaikolojia wanasema kila mtu mwanadamu kwa asili kabisa anaweza kuzalisha au kuwaza mawazo kwa siku zaidi, sio 6,000 tu, hata zaidi ya 6,000 kila siku, kwa kiungo kinachoitwa ubongo wa mwanadamu. Huo ni ubongo wa nini? Wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alituumba hivyo kwa makusudi maalum. Kwa hiyo ndio maana Mungu pia, hata Mungu mwenyewe haingilii mawazo yetu au maamuzi yetu, anatupa uhuru, free will, uhuru wa kuamua kwamba tuyafanyie kazi mawazo yapi yanayomhusu Mungu au yanayomhusu shetani au yanayotuhusu wenyewe, vyovyote. Lakini kule mwisho ametoa nini? Matokeo au hukumu kwa maamuzi utakayotumia kutokana na mawazo utakayekuwa nayo. Sawa sawa, eh? Yeah. Kwa hiyo mawazo, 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 mawazo. Kuna usemo unasema ideas rule the world, kwamba wazo utawala ulimwengu. Ideas rule the world. Mawazo utawala ulimwengu. Wanaotawala ulimwengu ni mtu ambaye amewaza vizuri, akayauza mawazo yake, akayatendea kazi mawazo yake, mawazo yake yakaleta, yakampa fursa au yakampa nafasi fulani ya kuweza kutawala katika eneo fulani au kwa namna moja au nyingine. Sasa Mungu alipoumba, nilisema jana kama sio juzi, Mungu alipoumba ulimwengu hakumalizia uumbaji. Kuna vitu angeendelea kuumba tu mpaka leo, angetumbia mpaka meli, mpaka ndege, mpaka nini, angetengenezea mpaka manyumba, si ndio? Lakini Mungu alifikia pale akatuachia sisi kazi. Alafu unashangaa watu wanabuni vitu, unasema huyu mtu amegunduaje hiki kitu? Inawezekana ni wazo tu limekuja, hata hajasikia sauti, labda imekuja, labda kama sauti inamwambia wewe mwanadamu tengeneza kitu fulani. Lakini limekuja tu, ni sauti ya ndani. Yaani wazo ni kama sauti fulani, ni kama taarifa fulani. Sawa sawa, eh? Ambapo sasa Mungu ametengenezea mazingira hayo kwamba tuweze kuwa nazo hizo, tuweze kuumba, kutengeneza vitu vikapata kuonekana au vikapata kutokea katika ulimwengu. Kwa sababu yeye alimaliza akatuachia. Kwa hiyo uumbaji, alipomaliza uumbaji hakuweka nukta, aliacha mstari unaendelea, akatuweka sisi kwenye huo mstari, mwanadamu aendelee kuumba, kujaza huu ulimwengu na vitu mbalimbali. Mungu aliumba vile vya msingi, afu akatuachia vingine vya kutengeneza. Sidhani kama Mungu alitengeneza hata mabarabara. Kuna mahali uliona Mungu atengeneza barabara? Eti vitu vingi sana ni mwanadamu afanyaje? Kwa hiyo wewe mwanadamu au sisi wanadamu ni injini ya mawazo. Ni injini ya mawazo. Kwa hiyo ukiyachakata mawazo yako vizuri, unaweza kuendesha na kutawala ulimwengu. Ukiyachakata mawazo yako vizuri, unaweza kuendesha na kutawala ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni chombo kinatarajiwa mawazo yaonekane yakitokea, Kila wakati na yaweze kutengeneza vitu vya tofauti kabisa. Maadam unao ubongo, you have a brain, unao ubongo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuanzilisha mambo makubwa ulimwenguni humu kupitia ubongo, kupitia ubongo wako unaweza kuanzilisha mambo makubwa katika ulimwengu. Kwa hiyo cha msingi ni kuamua kutumia ubongo wako vizuri. Utakapoutumia ubongo wako vizuri, basi utaona mambo makubwa. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu unategemea wazo lako. Uumbaji wa Mungu sasa unategemea wazo lako, na una fursa ya kuumba jambo jipya ulimwenguni humu. Una fursa. Kwa hiyo unapoona mtu kavumbua jambo jipya, ametumia tu fursa. Sio kwamba yeye amepewa maalum hiyo fursa maalum, lakini yeye ameifanyaje? Yeye amechangamkia tu hiyo fursa, amewaza, basi akapambana, likatokea. Ndio maana naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yaani ukienda na hilo neno, hilo neno ni mtaji mkubwa sana. Naweza mambo yote. Sasa ukiwa na ile taswira ya kwamba naweza na ukaamua na ukaanza. Kumbuka huko nyuma nilisema ya kwamba wazo lolote linahitaji tu kuanza, kulianza. Ukishalianza, kuna mawazo mengine tuliona kwamba yana picha kama picha kama haikai vizuri, haikai vizuri, lakini kadri unapoanza, unapoendelea. Alisema yule mtu ambaye alianzisha mtandao wa Facebook, alisema mawazo yanapoanza yanakuwa kama si halisi, yani hata kumwelezea mtu akuelewe nini hicho, yani kitu gani hicho yani. Lakini kadri unapoendelea ndipo kinaendelea kuonekana, ndio linapata visaidizi mbalimbali, sapota mbalimbali, mwisho wa siku linaleta matokeo na vitu vinafanyika. Sasa ndio maana ujasiri wa kuthubutu mara nyingi umekuwa ni tatizo kwa watu wengi. Ujasiri wa kufanyaje? Wa kuthubutu. Okay, twende namba 2. Jambo, chanzo cha pili cha mawazo. Chanzo namba 2. Baada ya wewe mwenyewe ulivyoumbwa na Mungu, wewe mwenyewe, wazo mwenyewe, lakini namba 2 sasa ni Mungu. Licha ya kuwa Mungu ndiye aliyetuumba na kutupa zawadi ya ubongo, hayo yote hayamzuii yeye kuendelea kuachilia mawazo kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Nehemia 7:5 anasema hivi. Nirudie tena, licha ya Mungu kwamba yeye ndiye ametuumba akatupa zawadi ya ubongo kuweza kufikiri na kuweza kuona, hayo yote hayamzuii yeye bado kufanyeje? Bado kuendelea kuachilia mawazo kwetu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Nehemia 7:5 anasema Mungu wangu akatia mawazo moyoni mwangu. Nehemia 5:7 anasema Mungu akatia mawazo moyoni mwangu. Kwa hiyo Mungu hutia mawazo kwenye mioyo yetu. Mungu hutupa kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo ukimwomba Mungu atakupa. Unaona? Sio tu kwamba Mungu mawazo yapate kibali, lakini pia Mungu nipe mawazo. Hapa tunaona Mungu akampa Nehemia mawazo. Unaona? Hata Musa akiwa mlimani, Mungu alimpa mawazo ya kwenda kutengeneza hema, akampa na mchoro wa lile hema jangwani litakavyokuwa. Akaja akawachagua watu wawili, Oholiabu na Bezaleli, watu ambao Mungu amewapa akili, ujuzi, utaalamu, ustadi. Akawapa yale mawazo na ule mchoro ambao Mungu amefanyaje? Amempa kule mlimani. Nao wakaunda na wakaumba kile kitu. Kila walipokuwa anatengeneza, Musa anaangalia kama ndio, anasema hiyo sio hivyo. Hapo sawa, hapo sawa. Hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yeremia 29:11 anasema Ninajua mawazo ninaowazia ninyi, asema nani? Asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza kutia pia mawazo yetu ufahamu, anaweza kutia mawazo, anaweza kutia mawazo katika fahamu zetu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mashauri, Kwa njia tunaposoma neno la Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya mashauri mbalimbali tunaposoma neno la Mungu, na tunaposikia mahubiri mbalimbali ya neno la Mungu kutoka kwa watumishi wake, ni njia ambazo Mungu analeta nini? Analeta yale mawazo kwetu. Ndoto, maono, ushauri tunaposoma neno la Mungu, lakini pia mafundisho na mahubiri au maneno wanayoyanena watumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine, lakini pia tunapokuwa kwenye maombi. Amen. Mambo mangapi? Maono, ndoto, mashauri mbalimbali. Sawa sawa, eh? Alafu neno la Mungu. Alafu watumishi wa Mungu wanapokuwa katika kufundisha, kuhubiri au namna gani. Alafu pia tunapokuwa katika maombi. Haleluya. Hizo ni njia ambazo Mungu anazitoa, maana anatuwazia mawazo mema siku zote. Na Biblia inasema kila kitolewacho kilicho chema, kilicho kizuri chatoka juu kwa Mungu wa mianga. Kwa hiyo kwake yanatoka mawazo mazuri, zinatoka njia nzuri. Na ni vizuri pia, ndio maana Mithali akasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Haleluya. Yeah. So kwake ndio kuna udhibitifu mkamilifu, kwake ndio kuna ukamilifu kwamba mawazo haya mawazo yanaweza kawa sawa au si sawa. Kama yananichanganya, unayasogeza mbele za Mungu, unamwomba Mungu, unaambia Bwana, naomba thibitisha mawazo yangu, Bwana naomba nyoosha mapito yangu, nyoosha hatua zangu. Haleluya. Namba tatu, chanzo namba tatu cha mawazo yenye tija, uhitaji au tatizo. Uhitaji au tatizo. Uhitaji au tatizo. Kama ulishawahi kujifunza somo la ujasiriamali, mjasiriamali ni mtu ambaye anaona changamoto au tatizo kwake linakuwa fursa. Ile tatizo ambalo linasumbua watu, yeye kwake linakuwa fursa la kutengeneza hela. Anatatua tatizo kwa kupata hela. Haleluya. Kwa hiyo basi tunajifunza kwamba kumbe matatizo yanawapa watu au ni mlango au ni chanzo kingine kizuri kabisa cha kutupa mawazo. Nyuma ya kila tatizo kuna wazo ambalo likigunduliwa litakuwa suluhisho la hilo tatizo. Nyuma ya tatizo lolote lipo wazo ambalo likigunduliwa na kufanyiwa kazi, tatizo hilo linakuwa limetatuliwa tayari. Sasa inawezekana hakuna daraja, nataka tuweke daraja. Watu walikuwa wakitelezea huko, wanatumbukia, wanaenda na mto, wanaenda na maji, wameshaenda watu kadhaa. Akaja mtu akasema, sasa ili watu wasife sife tena hapa, kupelekwa na mto hapa, tunaweka nini? Daraja. Akishatengeneza daraja, tatizo lipo tena, si limetatuliwa? Lakini itabidi atokee mtu atakaye kuja na wazo la daraja, maana ndio suluhisho la hiyo watu kutelezea huko, kuangukia huko kwenye nini? Kwenye maji. Haya, tatizo hapa Nambala, wakati mwingine watu wanajua kulala njaa kwa sababu Tengeru ni mbali, Akipiga mahesabu hicho kitu anaenda kununua Tengeru kwenda na kurudi, hela alionayo ni hiyo hiyo ambayo ni nauli ya kwenda Tengeru na kurudi. Sasa mimi naenda kuvichukua vingi huko Tengeru, hivyo vitu ambavyo mtu anafuataga, alafu naweka pale nauza pale. Unatoka tu jirani, unaingia hapo unachukua bila nauli. Si nimetatua, nimekutatulia tatizo. Lakini kwangu mimi na mimi nimetatua matatizo yangu mengine. Kwa hiyo unatatua tatizo la mtu alafu unapata kitu na wewe hapo hapo. Yeye unatatua tatizo la mtu na wewe unatatua tatizo lako hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matatizo, kwa mfano matatizo, kwa mfano hospitali kuwepo, unajua ni matatizo ndio yamesababisha. Matatizo yaliyosababisha hospitali kuwepo ni matatizo gani? Magonjwa. Sasa watu wanaumwa wanakufa. Sasa inabidi ifanyeje? Inabidi ifunguliwe hospitali, si ndio? Tayari watu wanasema afadhali bwana, hospitali imekuja bwana, hapa angalau tunapata matibabu, tunapata huduma. Unaona eh? Lakini kuna vitu vingine pia. Kwa mfano mambo ya haya ya mambo ya benki, mambo ya pesa, Tigo Pesa, sijui Airtel Money, sijui nini nini. Unaona eh? Hayo yamekuja, lakini kwani yamekuja yamesababishwa na nini? Si yamesababishwa na matatizo ya mambo ya kifedha, ya mzunguko wa kifedha duniani. Sasa wewe kweli unampelekea mtu hela Dar es Salaam, unaenda kwa miguu, unampelekea hela, unampelekea mtu 300,000 alafu nauli unatumia laki. Eti. Unaona eh? Lakini si bora kwa M-Pesa wao wanakula tu, wanakwambia labda hapo atakula hapo 3,000 ambayo hata sio nauli hata ya kufika wapi, labda hata Moshi. Lakini tayari ile imeshaenda, kila kitu tayari. Unaona eh? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni matatizo na changamoto zinawapa watu kugundua kwamba kumbe hili tutakuwa tumeokoa. Watu wanasema hey, afadhali jamani, na wale wenyewe wanasema hey, afadhali tunapiga hela. Lakini wanasema hey, afadhali bwana, yaani kama isingekuwa hivi tungeteseka kweli yani. Lakini nini? Ni matatizo. Unaona eh? Ya, vitu kama ndege, meli, magari, bajaji, boda boda hizi. Unaona eh? Ni vitu ambavyo vimeanzishwa kama mawazo ili kutatua changamoto au matatizo hasa kwenye eneo hilo la usafiri. Mtu anasafiri kwa meli, labda zamani kabla ndege wanasafiri kwa meli miezi sita. Miezi sita au mzigo miezi sita huko unasafiri. Lakini kwa ndege anasafiri siku ngapi? Moja au masaa au madakika. Unaona eh? Hivyo. Boda boda sehemu ambazo aisi haziwezi kupita. Boda boda mtu amefika. Halo? Lakini unaona, lakini zimewapa ajira vijana, wanapiga hela lakini wanasaidia jamii. Unaona, lakini ni matatizo yamesababisha nini? Fursa, yamesababisha mawazo, yamesababisha kitu. Mtu kafikiri, kawaza, katengeneza, kafanya. Basi. Kwa hiyo matatizo ni fursa ya kuruhusu ubongo wako kuzalisha mawazo yenye tija. Kwa hiyo ukipata tatizo usibaki hapo ukiombolezea tatizo. Jua kwamba oh, Mungu nakushukuru kwa ajili ya hili tatizo, kwa sababu hapa hii ni fursa ya ubongo wangu kufanya kazi. Sasa Mungu naomba nipe wazo la kutoka hapa. Hata Biblia inasema Mungu tengeneza mlango wa kutokea penye jaribu. Kwa hiyo wakati mwingine tatizo linakuja kama jaribu kabisa lenye, yani la moto kabisa. Hilo ni nini? Ni tatizo linakusumbua. Unaona, unaweza ukakosa hata usingizi. Ukikosa usingizi unafanyaje? Si unawaza? Si unawaza? Unawaza sasa hapa nifanyeje? Yanakuja mawazo mengi, 10, 20, 30, 40, 1000, 2000 mpaka 6,000. Nimesema kwamba mawazo 6,000 kwa siku yanapitia kwenye ubongo wa mwanadamu zaidi ya 6,000. Unaona? Yale mawazo yanayokuja maana yake nini? Linakuja ili najaribu kuangalia, mimi nitatatua tatizo lako? Naambia hapana, sio wewe. Mimi nitatatua tatizo lako? Hapana, sio wewe. Mimi likija ile yenyewe sema ni wewe, ngoja kwanza nikuandike, ngoja hapa. Unamwandika huyu jamaa, huyu ndio, huyu ndiye mwenyewe, ile kiboko ya matatizo yako.
Haleluya. Ulishawahi kuwaza usipate wazo lolote? Ukiwaza usipate wazo unakuwa kichaa. Unachanganyikiwa. Yaani ukiwaza ukawaza ukawaza yakawa yanapandiana. Unajua kichaa, mtu anapofika mahali anachanganyikiwa, maana yake mawazo yamepandiana. Yaani ubongo umeshindwa kufanyaje? Umeshindwa sasa kuwaza tena. Imeblock. Kinalipuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Mungu, na likishatokea hivyo, ni ugonjwa, ni tatizo, ni pepo, ni ugonjwa au ni kitu kingine. Lakini Mungu ametupa ubongo ambao unaweza kwenda na mambo. Haleluya. Likija hili linakuja hili linakuja lingine linakuja kupooza mahali, lingine linataka kuchoma ubongo. Lingine linakuja mwambia wewe toka wewe, mimi ndo nashika nafasi yako. Mimi ndo naweza kumsaidia huyu. Lingine linakuja mwambia toka wewe bwana, wewe mimi ndo naweza kumsaidia huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dunia imejaa matatizo katika kila kona, nayo yanahitaji mawazo yatakayokuwa sababu ya kuondoa hayo matatizo. Hata wafanyabiashara unapoona wanafanya biashara, watu wanakimbizana huko ni kwamba yaani wanakimbizana matatizo kutatua matatizo ya watu. Alafu nao wanapata hela, ndio pita matatizo. Ngoja ngoja wewe, leta leta, ngoja ngoja ngoja. Unaona eh? Wewe anakuambia ngoja ngoja, hebu leta hiyo. Maana yake kwake ni nini? Ni tatizo, ameona suluhisho la tatizo lake. Anamwambia leta hapa, leta hapa, leta hiyo nguo, leta leta, labda anatembeza nguo. Wewe leta hiyo. Kwa nimeishiona hivyo. Leta leta. Kwa hiyo sasa wewe umekuja na wazo, umekuja na kitu cha kutatua nini? Tatizo lake. Lakini kwako uliwaza unasema hivi hawa watu nikiwatembezea nyumba kwa nyumba kweli hawa watu. Kweli hawa watu si wanapata kweli wanaendaga mpaka aende. Kwa hiyo unapata kawazo fulani unakafanyia kazi kwa mtu mwingine, au anasema afadhali. Naona kwa mtu mwingine lilikuwa hitaji lake, nilikuwa naomba Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu ametuweka wanadamu kwamba yaani tuna mzunguko, mzunguko. Wazo lako linamsaidia mtu mwingine na mwingine linamsaidia mwingine. Kwako lilikuwa wazo la namna fulani, kwa yule mwingine ilikuwa ni wazo hivyo. Maisha yanafanyaje? Kwa hiyo dunia hii imejaa matatizo katika kila kona ambayo yanahitaji mtatuzi. Na mtatuzi ni nani? Ni mtu ambaye atapata wazo la kutengeneza kitu fulani au kufanya jambo fulani. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka ulimwengu uendelee. Ndivyo ameumba. Kwa usiposhughulika hivyo utakuwa hujafanya kile ambacho kinatakiwa. Hello? Kwa hiyo mwambie Mungu, mwombe Mungu, mwambie Mungu, nipe mawazo sahihi kwa wakati sahihi, nifanye vitu sahihi, nifumbue vitu sahihi, nitatue matatizo ya watu mbalimbali, halafu then na kwangu yatatuliwa Mungu. Haleluya. Ya. Kwa hiyo ulimwengu unatafuta watu watakaofanyaje? Wenye mawazo ya kutatua matatizo ya ulimwengu huu hapo. Na sio ulimwengu, tukisema ulimwengu ni huko, ulimwengu ni huu hapa. Yaani maana yake hapo hapo ulipo kuna matatizo yanayozunguka hapo hapo. Amen. Kuna matatizo yanafanyaje? Hivi kwa mfano kama watu wanatoka kule ng'ambo wanaenda kununua mboga kule Mnanana. Alafu mfano hapo unakaa eneo tu hapo na maji hapo na nini. Si unawaza siku hizi zinatengenezwa mpaka bustani za ghorofa. Naona zimetengenezwa mboga. Ingia kwenye mtandao unacheka, yaani unasema watu wabunifu. Mtu ametengeneza hapo. Yaani kwa eneo kadogo mtu ana kanyumba, yaani eneo lake ni kama hii hapa. Ndio eneo lake, amejenga kanyumba kake hapo, hapo ndio pa kutokea, hapo ndio jiko, hapo ndio choo, hapo ndio nini, hapo katengeneza na kabustani kake kamboga kanako ninginia angani, kanako, yaani eneo lake amelijaza vizuri. Alafu anapiga hela, ana supply. Mpaka watu kwenye magorofa wanatengeneza mboga bustani. Anashuka kwenda kutafuta udongo, anapanda na kiroba cha udongo, anatengeneza sasa vibubo vyake kule, anavining'iniza kule. Maji tu yale ya kusukutia tu ya kunawia uso tayari ananyeshea mboga. Kwa unasema, oh, mimi hapa nakaa, hii ardhi haifai, huu udongo sijui, hii sijui. Kuna watu wengine hata udongo hawana. Hata udongo hana, lakini anapiga hela. Na tena maeneo hapo ambapo udongo pia hamna, hapo kamboga kidogo tu anauza hela nyingi. Si ndio? Haleluya. Lakini ni mtu amekaa kawaza.
Natatuaje matatizo? Mimi nitakuwa shida mpaka lini? Nitakuwa kwenda kuombaomba mpaka lini? Hapana, haiwezekani. Mungu amenipa mikono, amenipa ubongo, amenipa akili, amenipa miguu, amenipa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilisema kwamba yani mtaji mkubwa sio pesa. Mtaji mkubwa sio pesa, bali ni nini? Kuna watu wenye hela lakini kwa sababu wana wazo pesa zinapotea bila nini? Bila kuzalisha, bila kufanyia kazi. Maana yake hiyo, kwa mfano ukapata milioni 1 ukaamua tu kuiweka hapo ndani kila siku unakula hapo kidogo kidogo, Eti useme mimi sina kazi yote ya kufanya, kwa hiyo hii hapa ndio nitakuwa nakulaga kila. Waza basi kwamba siku ikiisha itakuwaje. Naona eh? Kwa hiyo wazo, akipata wazo atajua hii milioni 1 hii ni mtaji mkubwa mno. Yaani hapa kila siku nitakuwa napata hata 10,000 10,000, hata 20,000, hata 30 nitazalisha kila siku kupitia nini? Kuliko kuifanya yenyewe kuwa ndo naila, lakini nitaifanya yenyewe kuwa ndo nini? Mtaji. Lakini ni wazo. Kama una wazo unaiweka pale kila siku unadondoa. Unadondoa. Una relax, unaringa kweli, yani mimi na milioni, unaringa kweli kweli, unapita. Subiri siku inaisha. Na tena si umezoea kila siku nayo. Siku imeisha hamna. Uone maisha yatakayokuwa machungu. Utatamani kwenda kuiba vya watu. Ukiwa na mahali unatamani ukachomoe, maana si ulikuwa umezoea. Lakini wazo litakupa kwamba hapana. Haleluya. Kwa ndio maana tunasema kwamba wazo ni mtaji mkubwa sana kuliko hata pesa. Ushawahi kuona watu wanapata, mtu anapata pesa. Wale watu walikuwa wanaendaga mirerani machimboni, anapiga hela, anapiga milioni kadhaa. Wanaenda kuzivuruga, wanacheza, wanakodisha madini, magari, wanalewa, wanafanya ile. Maana najua ataenda kupata zingine, akirudi tena kule anaenda kuchota. Mpaka wanazeekea huko, hajawahi kufanya chochote. Unaona eh? Hatimaye wengine wanaondoka huko na vifua vya yule maulanga yale na vitu kama vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Naongea hivyo kwa uzoefu kwa sababu nilikuwa na mdogo wangu ambaye ni marehemu sasa, lakini walicheza na hiyo vitu sana. Yaani ukimwambia hawezi kuelewa na kuona wewe maskini wewe una, yaani wewe hujui hela. Sisi ndo tunajua hela. Lakini nakwambia amekuja kufa ana kitu. Naona wakikamatwa wanapata milioni kadhaa watafanya vurugu. Yaani wakishazipata hela tu ni vurugu mtaziona. Vurugu, magari, fujo, fujo, fujo. Watakodisha magari, watakodisha mapikipiki, watafanya vurugu, vurugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Okay. Sasa wakati anaumwa amefikia mwisho, anakumbuka anasema, ningepata akili, ningepata ufahamu, ningekuwa tajiri, nisingekuwa nateseka. Anateseka, naomba brother, naomba hata buku. Brother, naomba hata hela ya kula. Hali ni mbaya. Lakini ndio wale walikuwa wanacheza na mamilioni ya hela. Unaona eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Na tena wakati huo ukitaka akupe hela, kama ukanywe pombe, kama uende kwenye pombe watakununulia, lakini hivi hivi haupewi, hakupi. Watatoa huko kwenye maanasa zao tu, kwenye mambo ya ovyo ovyo. Hawatoi kuleta tija hata nyumbani, hata labda angefanyia kitu cha maana kwenye familia, ni kwenye mambo ya ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini? Mawazo. Walikosa. Ni ukosefu wa mawazo sahihi, sio ukosefu wa hela, lakini ukosefu wa nini? Mawazo sahihi. Okay, kwa hiyo chanzo cha nilikuwa nazungumzia changamoto, kwamba changamoto ni nini? Ni chanzo kimoja kizuri cha mawazo yenye tija. Ilikuwa namba 3. Namba 4, chanzo kingine cha mawazo ni kujifunza. Kujifunza. Kujifunza ni kisima kizuri kabisa cha kupata mawazo yenye tija au yenye manufaa kabisa. Kwa kujifunza ni eneo muhimu sana. Biblia inasema usimwache elimu aende zake, mkamate sana. Anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, jipatie maarifa. Mithali anazungumza.
Kwa mapato yako yote jipatie maarifa. Haleluya. So kwa hiyo ndio maana tunasomesha watoto na ndio maana tunasoma kwa gharama zote, si ndio? Na mtaji mkubwa ambao unaweza kumpa mtoto, unajua sio pesa, wala sio nyumba, wala sio shamba, bali ni nini? Elimu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu elimu ni chanzo kizuri kinaweza kumsababisha mtu awe mwazaji mzuri ambaye anaweza akawaza. Kwa hiyo kwa njia ya kujifunza unatupa, hakutupi tu mawazo bali unatutanua kimawazo. Sio tu kupata mawazo, lakini pia unapanuka upana wa uwazaji. Ndio maana mtu aliyesoma ambaye ana taarifa nyingi, unajua kusoma ni taarifa, yaani unaposoma unapata information mbalimbali, taarifa nyingi, mambo mengi, mambo mengi, habari nyingi, hiki na kile na kile, mambo mengi. Unasoma vitabu vingi, unasoma mambo mengi, habari za watu mbalimbali waliofanyia mambo mbalimbali, waliofanikiwa, waliofanya hiki, waliofanya kile, na mambo mengi. Kwa hiyo kunatanua, sio tu kwamba kuongeza, kunakupa ni chanzo tu cha kukupa mawazo, lakini pia ni kinatanua, kinakupa upana wa kimawazo. Haleluya! Ndio maana watu wasome wanaweza kupewa nafasi za mbele kwenye mambo fulani fulani, kama kuna mambo fulani ambayo yanahitaji kutumia akili sana kufikiria au kufanyeje, kwa sababu wanatarajiwa watu ambao wamesoma tayari wana upana wa kimawazo. Haleluya! Na ndio maana mimi nakupa elimu ili uwe na upana wa kimawazo. Haleluya! Kwamba tunapomaliza mfungo wetu huu tutoke tukiwa na upana fulani wa kimawazo, hasa katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunapitia kiupana. Ndio maana napenda nikiwa na somo moja nalipanua kirefu, yaani naendelea nalo na sehemu nyingine narudia rudia ili ikae kwenye huo ubongo hapo. Haleluya. Ili ikae kwenye huo ufahamu. Na ujue kwamba pia jambo linapojirudia rudia ndio linakaa vizuri, au jambo linaposikika, unapolisikia kwa muda mrefu. Kwa ninapofundisha jambo alafu ulisikie kwa muda mrefu, yaani linaenda hilo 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 linakaa vizuri kwenye nini? Mwisho wa siku nawe unakuwa mwalimu wa hilo. Mwisho wa siku nawe unaweza kumsaidia mtu mwingine. Mwisho wa siku nawe unaweza kuelewa cha kufanya. Kwa hiyo tumia fursa ya kujifunza ili kupata mawazo. Tumia hiyo fursa ya kujifunza ili kupata mawazo. Jifunze, jifunze, jifunze katika kila kitu unachokipitia katika maisha yako. Katika kila unalopitia, hebu ona somo. Katika kila pito ona somo. Katika kila jambo ona somo. Sawa sawa, eh? Kila pito, kila jambo linatokea, hebu utaona hapa najifunza nini, hapa nini kipya, kitu gani naelewa hapa, najifunza kitu gani hapa. Jifunze katika kila mazingira pia utakayokuwepo, hata mazingira. Kila unalopitia jifunze, kila mazingira unayopitia, kwenye mazingira pia kuna somo. Sawa sawa, eh? Kuna somo kutokana na mazingira mbalimbali jinsi yalivyo tofauti. Unaweza kwenda mazingira mengine ukapata somo ya kuja kufanya kitu kingine kwenye mazingira yako mengine, kwa sababu ulipata kutoka katika mazingira fulani fulani au tofauti tofauti. Kwa hiyo mawazo yapo tayari kujifunua kwa wote walio tayari kujifunza. Mawazo yako tayari kujifunua kwa yote. Kwa hiyo ndio maana nasema elimu huondoa nini? Ujinga, si ndio eh? Elimu huondoa ujinga. Kama ubongo ulikuwa umelala lala au waziwazi sana, sasa unapewa vitu vingi, ndio maana elimu kwenye masomo unapewa kazi nyingi za kufanya ili kuchangamsha nini? Ili kuchangamsha ubongo, ili kuweza kujua kufikiri. Unaulizwa maswali kwenye kujifunza, kuna maswali ya kujibu, kuna maswali ya kuulizwa, kuna hiki, kuna kile. Maana yake inatibua tibua, inaondoa ondoa. Kuna sehemu mirija mirija ilikuwa imeziba ziba au mishipa mishipa au vitu, ubongo ulikuwa umelala lala au vitu gani vinazibuliwa zibuliwa. Ndio maana penda sana kujifunza, penda sana kusoma vitabu. Na kama wewe ni mwanafunzi fulani sasa au una eneo fulani kama unasoma kama mwanafunzi basi tumia hiyo fursa kuzalisha mawazo yenye tija. Jifunze kwa kuuliza maswali, jifunze kwa kutazama, kwa kusoma vitabu, kwa kusikiliza watu wenye ushawishi. Huwa tunajifunza kwa watu wenye ushawishi, watu waliofanya mambo kwenye ulimwengu.
Watu waliofanya mambo, watu waliotangulia. Ndio maana tunaona kwenye Biblia, si ndio? Watu wenye ushawishi ambao wamefanya, akina Ibrahim, akina Musa, akina nani, akina wana ushawishi mkubwa ambao uligusa jamii ya wakati ule mpaka leo tunajifunza kutoka kwao jinsi ya kutembea na Mungu na vitu vingi. Kwa hiyo soma vitabu, sikiliza wa watu watumishi wa Mungu, sikiliza watu wenye ushawishi, sikiliza watu wenye, sikiliza taarifa mbalimbali, hata taarifa za habari na vitu kama vile vinakuongezea kitu fulani. Unaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu ili ujue na wewe unafanya nini kwenye huo ulimwengu. Kwa namna yoyote ile, hakikisha kwamba unajifunza. Sawa sawa, eh? Unajifunza kwa namna yoyote ile, unajifunza. Nguvu ya kujifunza ni nguvu ya tofauti kabisa. Namjua mtu mmoja katika ulimwengu huo ambaye anaitwa Tony Robbins. Huyu mtu alisoma vitabu 700. Vitabu 700. Yaani alikuwa hajaenda shule, yani kama vile ana degree fulani au nini nini, akajifunza tu, akaona sasa fursa aliyoipata ni ya kusoma. Akasoma vitabu 700 mbalimbali tofauti tofauti. Tayari akaweza kuanzisha chuo ambacho kinatoa degree na vitu vingine. Unaona? Lakini ni mtu ambaye alifanyaje? Kwa kusoma alipata taarifa nyingi na zikamsaidia kufanya vitu vikubwa au kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma, na kwani kusoma, kwani shuleni ni nini? Mtu anaposoma ni si vitabu eh? Kwa hiyo unaweza kujikuta ukasoma vitabu vingi, ukasoma na kusikiliza na kupata taarifa nyingi, ukamshinda mtu ambaye ameenda shuleni, maana na wewe umepitia shuleni kwa njia ya kusoma vitabu, maandishi mbalimbali, kusikiliza mafundisho. Apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Kama utawekeza katika kujifunza, ni lazima utapata mawazo. Kama utaweza kuwekeza katika kujifunza, lazima utapata mawazo mapya tena yenye tija. Kama utaweza kuwekeza kwenye kujifunza, kama utawekeza kwenye kujifunza, utaweza kupata mawazo mapya tena yenye tija. Ni swala la muda tu. Yaani kwa matokeo mengine, kama utawekeza kwenye litakukosti muda tu. Yaani ukiona umejifunza, umefanya, lakini mambo bado hayajafikia pale, ujue ni swala la muda tu. Amen. Ni swala la muda tu. Lakini kama hufanyi chochote wala hujifunzi chochote wala hufanyi chochote, hata muda upite kiasi gani hamna lolote. Lakini ukiwekeza hivyo muda tu, utashangaa mambo yameenda na mambo yamekuwa vizuri. Okay, chanzo kingine tuhame hapo. Kwa hiyo unaposikia nikisema kwamba nafundisha au tunajifunza jambo fulani, ujue ni fursa ya kuongeza nini? Upana. Upana wa kufikiri kwako. Kuongeza mawazo, kuongeza maarifa, lakini na upana wa kufikiri kwako. Haleluya. Upana wa kufikiri kwako. Unaweza kufafanua jambo moja, unaweza kuwa na upana wa 1, 2, 3, 4. Wakati mtu mmoja tu anajua, yani anapata moja tu, wewe unaweza kupata 1, 2, 3 kwa sababu umeshajifunza, umejifunza, ufahamu wako uko shapu, una upana, unaweza kudadavua mambo mbalimbali kwa jinsi mbali mbali. Ni pamoja na kujifunza kule tuliona pia changamoto, sawa. Kuna watu ambao wana uzoefu kupitia changamoto wamejifunza. Halo, sasa sisi tumejifunza kupitia vyote, changamoto shuleni, alafu na kwenye changamoto. Unaona eh? Hayo yote ni mambo ambayo yanatuhusu. Sawa sawa eh? Utapitia changamoto ni somo, lakini pia na kusoma. Usirejee ile ya changamoto peke yake, lakini pia soma. Itakusaidia pia katika hiyo. Sasa twende namba 5. Namba 5, kutembea katika maeneo tofauti tofauti. Kutembea katika maeneo tofauti tofauti. Kutembea katika maeneo tofauti tofauti. Wanasema mtembea bure sio sawa na mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Maana utakapotembea utarudi na kitu umeona mahali.
Utarudi na kitu umejifunza mahali. Utarudi nimefika kwa mama mmoja pale, sherehe nyumba yake ameipamba. Mimi angalau na mimi nitafanya kitu. Siachi nyuma. Lakini usipotembea unaweza kujikuta unafikiri uko sahihi, kumbe ulishaachwa mbali. Sawa sawa eh? Nenda tu hata huko mjini, tembea tembea tu huko mjini. Angalia angalia magorofa tu huko mjini. Unaweza kupata maono ya kuja kusimamisha na kwako. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Kutembea, tembea. Sawa sawa. Sasa kwa hiyo tukiondoa swala la elimu ya darasani, sasa hapo tunaingia kwenye hili jambo la ngapi? Hili linaweza kuimarisha, linaweza kuelimisha katika mtu kusafiri. Unaweza kuelimika kwa njia ya safari. Watu wanaozunguka maeneo mbalimbali kwa namna yote wana utofauti mkubwa na watu wanaokaa eneo moja tu. Sawa sawa eh? Watu wana si unaona watu wanaenda, anaenda Dar es Salaam, anaenda wapi, anaenda mjini, anaenda Nairobi. Akija hapo kijijini, unafikiri atakuwa sawa na watu ambao walizaliwa hapo, wako hapo hapo, siku zote hapo hapo, kazi hapo hapo. Naona eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Tofauti. Akija anakuja ana mtazamo tofauti. Anaona kila kitu tofauti. Yaani anauangalia ule ulimwengu kama utafikiri anaangalia akiwa juu. Alafu wale walioko kama wanaangalia wakiwa kwenye shimo. Haoni? Unaona eh? Kwa hiyo ni nzuri sana, ni nzuri sana. Kwa hiyo ukipata fursa yote ya kutembea, ukasikia tunaenda kwenye injili sehemu fulani, tafuta nauli kama kuna nafasi, alafu na wewe ichomeke, nenda na wewe huko. Ukaona watu wengine wanavyoimbaga na wanavyoruka. Ukienda kule kwa Aira utakuta watu wanaruka ruka, sio mchezo. Yaani hapa hamna kitu mnafanyaga. Watu wanaruka mpaka kule. Hivyo na maeneo mengine tofauti tofauti tunajifunza kitu fulani. Kuna vitu vinatokea hata kimaisha, hata uchumi, hata biashara, hata nini. Unapokuwepo mwingiliano wa watu mbalimbali tofauti katika hivi na vile, kuna mambo ambayo utajifunza. Utajifunza na hatimaye utaona mambo mazuri kabisa yanatokea katika uelewa wako, uelewa wako unaongezeka. Kwa hiyo usipuuze safari. Kuna mema nyuma yake. Usipuuze safari. Kuna wakati tulienda Singida, wengine watu wakaja na mavitumbua hapo, watu wakaja na maviazi, watu wakaja na mavitu. Wakaona na unakutana na jamii nyingine unasema, dunia hii kuna watu wa hivyo. Hii dunia hii iko hivi, kuna watu wako hivi. Hii, kuna watu wa ajabu hivi. Unaona eh? Lakini kwa sababu umefanyaje? Umebadilisha tu mazingira, umebadilisha hali ya hewa, umeenda huko. Unakuja ukiwa na picha nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tembelea maeneo mbalimbali kadri unavyoweza na Mungu anapokupa neema. Kwa mfano pia kwenye maeneo ya maonyesho. Kwa mfano si kunakuwa na nane nane hapa. Wangapi wameenda kila nane, kila mwaka nane nane wanaenda. Unaona eh? Sawa sawa eh? Labda wale watoto wa shule ndio wanapelekwaga nane nane. Unalipia hela ya watoto kwenda nane nane. Alafu inawezekana hata nane nane hujui ikoje. Unasikia tu 82. Iko tu hapo Njiro tu hapo hapo hapo. Halo. Tena unaenda alafu unalipa na kiingilio. Alafu unaenda tu unazurura zurura we, unaangalia tu. Kuna mpaka mabembea, kuna mpaka na wanyama na maonyesho mpaka nini wanaita nini wale? Mpaka farasi ziko kule, vitu vya ajabu. Vituko vya kila namna utakuta kwa maonyesho, utakuta na station za radio na ma TV wako huko wanatangaza tangaza wanafanya. Yaani utakuta kila takataka, yaani kila kitu kiko, biashara za kila aina. Yaani kama una hela utaona hiki utatamani, utaona hiki utatamani, utaona hiki useme ningekuwa na hela, ningekuwa na hela, ningekuwa na hela. Unapita unamaliza unarudi nyumbani. Kama ulikuwa na 10,000 basi unakuwa umeokota okota huko vidogo, basi unakuja kuonyesha kwamba na wewe ulienda nane nane. Lakini unapotembelea maeneo kama hayo kwenye labda kwenye mbuga za wanyama, tembelea maeneo mbalimbali, enda kuangalia wanyama, sawa sawa, Yakitokea maonyesho fulani, unaenda tu unaona, tembelea, Utoke hapo bure. Hiyo nakupa ufahamu sasa. Sawa sawa eh? Mtembea bure sio sawa na mkaa. Yaani hata kama hujaenda kununua kitu lakini wewe umeenda tu kashangaa shangaa. Kama unaweza siku hata na mimi basi hata nikabadilisha hali ya hewa tu nikaangalia angalia. Hautoki bure. Sawa sawa eh? Hautoki nini? Bure. Usione kama umepoteza wakati. Hata mwili wenyewe kuna mwili unataka hata na wenyewe kupumua kidogo, relax kidogo, hata ile ubadilishe hali ya hewa kidogo, upate hewa nyingine. Amen. Sawa sawa. Lakini unapofanya hivyo utapata kitu kipya tu. Yaani Mungu atakukutanisha na kitu tu. Unaweza kukutana hata na mtu tu. Kwenye kutembea unaweza kushangaa ukatembea ukakutana na mtu ambaye uliachana naye miaka ya 70 na ngapi wakati mkiwa wasichana, au miaka ya 80 na ngapi, ni wewe fulani, ni wewe fulani, tuliachana tukiwa watoto, leo tumekuwa wazee. Unakuepogi tu na wewe unakuepogi tu, unakaaga wapi? Ngoja hapo nikutembelee. Alafu nashangaa hapo inatokea dili moja nzuri tu. Hapo inaunganishwa kitu kizuri tu, kuna biashara inatokea hapo au kuna fursa inatokea hapo kwa ajili tu kukutana na mtu, tayari umekutana na fursa fulani. Haleluya. Lakini inakuja kutokana na nini? Tembea. Haleluya. Naweza kutembea mjini mara nyingi, labda napita mjini au hata hapo Tengeru tumepita tu. Kama jana nilienda Tengeru. Nikakutana na mtu akaniambia, "Yaani nilikuwa natafuta namba yako nikupigie." Unaona eh? Nilikuwa natafuta, yani natafuta namba yako nikupigie. Yaani Mungu kabisa. Lakini mimi nimeenda kwa jambo lingine. Nakutana na mtu. Unaona eh? Tena alikuwa amekaa mahali, aliponiona akachangamka haraka haraka akanikimbia, akasema, yani akakatiza mtu alikuwa anaongea naye, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unajua nini kilitokea? Ikatokea dili fulani hapo hapo. Kukutana kule kuna dili ikatokea. Amen. Ambayo nisema yani kumbe yani kama afadhali tu hilo lililonipeleka limenipeleka. Unaona eh? Ningejua hata kama lisingekuwepo hilo ningetembea tu niende tu, kumbe ningekutana na mtu. Kwa hiyo inapotokea angalau mara chache basi uwe na unatoka una kiwepo tu kigezo fulani ambacho kitakupeleka basi, si kwamba naenda nane nane au naenda au naamua kwenda kununua kitu fulani tu mjini ambacho kingepatikana Tengeru na Mungu yeye akachukua mjini. Wewe unaenda wapi? Ah, nimeenda mjini kununua kitu fulani. Sawa sawa eh? Kama ni Kilombero unashukia pale mjini kabisa, afu unatembea pale Kilombero. Unapita pita. Ukipotea kidogo sio mbaya. Hivyo. Baada mchana watu wapotea hii kabisa, potea kidogo. Lakini sio lakini pale utakapopotelea utakutana na kitu ambacho hujawahi kukiona. Sasa hii ndio Tanzania ya kwetu, ndio Arusha hii. Amen. Na mwisho wa siku unaweza kikazaliwa kitu fulani katika ulimwengu wa roho au kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo usipuuze nini? Safari, usipuuze safari. Kwenye kusafiri kuna mawazo yanabadilika, unakutana na mambo yatakayobadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana unapoenda au unapotembea sasa usitoke bure. Usiende bure halafu ka rudi bure. Uwe na kitu, yaani kutakuwa na kitu, kutakuwa na wazo, kutakuwa na kitu umepata katika kutembea kwako. Hakikisha baada ya safari kuna jambo ambalo umejifunza hata kama ni dogo. Kwa kufanya hivyo utajiona ukikua kimawazo kila siku. Amen. Haleluya. Ya, nafikiri hapo umepata kitu. Vyanzo vingapi? Vitano vya kutupa nini? Mawazo yenye tija. Vyanzo vitano. Namba moja nimesema nini? Mtu mwenyewe. Namba mbili, Mungu mwenyewe. Namba tatu, matatizo. Namba nne, kujifunza. Namba tano, Namba tano, kutembea. Haleluya. Nataka nikamalizie kipengele kimoja haraka haraka. Nimalizie kipengele kimoja. Nataka nitembelee Niangalie kipengele kingine. Uko tayari? Sasa baada ya kuangalia vyanzo vya mawazo, sasa ni muhimu tuangalie mchakato wa kuyafanyia mawazo yetu kuwa halisi. Mchakato wa kufanyia mawazo yetu kuwa halisi. Kama upendi kujifunza, utaona sasa mchungaji kipindi hiyo anasema nataka tu fire fire fire. Lakini kama unapenda kujifunza, tutaenda sambamba. Alafu tukianza kuwasha fire, tunawasha fire watu ambao tumefanyaje? Tunaweza kuwa tunawashaga fire hapa lakini tukawa wajinga wajinga, hatuelewi yani fire fire tu ambayo hatuelewi fire ni nini. Tulizo fire ni nini? Asi fire tu. Tujifunze. Haleluya. Sasa wazo hata kama liwe kubwa kiasi gani, kama halitahitimu na kuwa halisi, litakuwa halina maana yoyote. Wazo hata kama ni kubwa kiasi gani, kama halitaletwa kwenye uhalisia, ndio kuhitimu kwake. Kama halitahitimishwa kuwa halisi, halina maana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hatua tano za wazo lenye tija. Hatua tano, tuzijue hizi hatua tano za mawazo, za wazo linalofanikiwa. Hatua tano za wazo linalofanikiwa au hatua tano za wazo lenye tija. Wazo lenye tija ndio wazo linalofanikiwa. Sawa sawa, eh? Hatua tano. Tutamalizia hapo kwa leo. Ya kwanza kabisa, kuzaliwa kwa wazo. Kuzaliwa kwa wazo. Kuzaliwa kwa wazo. Tuna kijana mmoja ambaye anaitwa Yusufu, ambaye ni kijana wa mzee Yakobo. Akiwa na umri wa miaka 17 alipata wazo kwa njia ya ndoto. Akaitwa Bwana Ndoto, si ndio eh? Ndugu zake wakamuita Bwana Ndoto. Ah, ni yule Bwana Ndoto, muota ndoto sijui nini. Ukisoma Mwanzo 37 mstari ule wa 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Akaota ndoto. Akawaelezea, akawahadithia ndugu zake na baba yake. Na kumbuka tangu awali tumejifunza kwamba wazo linaweza kuzaliwa katika vyanzo mbalimbali, ambaye mojawapo pia ndoto. Sawa sawa, eh? Kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza kuleta wazo. Sasa Yusufu anapata wazo kwa njia ya ndoto. Ndoto za usiku au kwa namna moja au nyingine, lakini kwa njia ya ndoto. Mstari ule wa 9 anasema akaota tena ndoto nyingine. Akaota tena ndoto. Kwa hiyo alikuwa mtu anaota ndoto, sio moja. Unaona eh? Kwa hiyo ni muhimu kujifunza kwamba wazo lenye tija linaweza kuzaliwa tu na kupotea. Linaweza kuzaliwa tu na kupotea. Na haliwezi, wazo lenye tija haliwezi kuzaliwa tu na kupotea. Sorry. Haliwezi kuzaliwa tu na kupotea. Litajirudia rudia. Ndio maana akaota ndoto, kaota tena, kaota tena. Farao ndoto yake ile aliota mara ngapi? Kwanza aliona masuke, alafu baadaye akaona ng'ombe, si ndio eh? Kwa hiyo ndoto au wazo lenye tija la msingi litajirudia, halitakuja mara moja, litajirudia rudia. Sawa sawa eh? Kwa hiyo linakuja tena na bado litajirudia tena. Kama unaona wazo linajirudia, basi kuwa makini na hilo wazo au hiyo ndoto. Inaweza kuwa ni jambo kubwa sana la baadaye ambalo litakuwa na matokeo makubwa baadaye. Kwa ukiona ndoto imejirudia, iwekee msisitizo, ikazie kabisa. Lakini pia muombe Mungu pia, nikupe tahadhari pia kuhusu ndoto. Muombe Mungu kuhusu ndoto. Kuna mtu anakwambia mimi siotagi kabisa. Ukimwona mtu anakwambia siotagi kabisa, huyo mtu anahitaji maombi. Sio kwamba haotagi, ni kwamba ndoto zake shetani amekamata ile eneo la ndoto. Sawa sawa eh? Ile eneo la ndoto shetani amekamata ili kumnyima taarifa za muhimu. Maana ndoto, ulimwengu wa ndoto unakupa taarifa za muhimu juu ya maisha yako. Sawa sawa eh? Sasa eneo la ndoto likikamatwa, maana yake taarifa umefungiwa mlango wa taarifa.
Kwa hiyo utakuta tu unashtukizia tu jambo limetokea, hujawahi kuliona, hujawahi kulisikia, una hiki jambo hasa mambo mabaya na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Lakini ndoto inakupa taarifa ya mema au mabaya ili uyazuie, mema ili uyafanyeje? Uyaombee yadhihirike, uyakazie. Mema, ukiota mema unatakiwa ufanyeje? Uyaombee, uyatamke, uyakiri, ili yatokee. Mabaya unayazimisha, unapambana nayo, unayazuia. Sawa sawa. Kwa hiyo wazo hurudia ili kukupa uhakika kwamba jambo hilo ni jambo la uhakika. Hii ni kwa sababu wazo linapozaliwa mara nyingi huwa halieleweki na humfanya mwazaji awe na mashaka huku akijiuliza maswali mengi kuhusu wazo hilo. Karibu kila mtu hupitia katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wazo linajirudia ili kukuhakikishia, kukupa uhakika, kwa sababu inawezekana ni jambo ambalo umekuwa na wasiwasi nalo au namna gani, unaweza usilielewe au unaweza namna gani. Kwa hiyo linakuwa ni kama kukuhakikishia, kukuondolea mashaka, kukupa msisitizo, sasa usilipuuze. Kwa hiyo Yusufu hakuishia kuwaza na kuwaza tu na kuwaza tu. Wazo hilo liligeuka kuwa picha kubwa ya baadaye, yaani maono. Yaani mawazo yanakuja kuwa picha kubwa ya maono, inakuwa ndio maono kama maono yake. Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo kubwa mbele yake ambalo analitazamia kwamba litakuja kutokea, kwa sababu tayari limeshajirudia rudia, mwisho wa siku limekuwa maono, yakawa ni maono ya Yusufu kuwa mtu mkuu na mtawala. Maana kumbuka ndoto zake zilikuwa zinamuonyesha mikanda imemzunguka, imezunguka sijui, alafu inamuinamia sijui nini nini. Alafu najua na mwezi jua na mwezi ni wazazi wake, alafu ile mikanda ni ndugu zake na nini na nini. Kwa hiyo ile ilikuwa inamuonyesha. Sasa ndio wakawa wanamwambia, kwa hiyo ina maana utakuja kututawala. Kwa hiyo tayari anapewa tafsiri, kumbe mimi nitakuwa mtawala. Kwa anaanza kupata picha kwamba mimi nitakuwa mtawala, nitakuwa mtu mkubwa. Tayari kwa sababu ya ndoto zake na nini zimempa picha. Sasa anatembelea hayo maono ya kwamba nitakuwa mtu mkubwa. Haleluya. Kwa hiyo ndoto zako na nini, mawazo yako yanaweza kukupeleka mahali, yanaweza kupeleka mahali pa ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa mahali pa ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, kuzaliwa kwa nini? Wazo, jinsi wazo linavyozaliwa na hivyo. Kwa hiyo maono yote madogo madogo kwa makubwa, maono yote madogo na makubwa huanza kama wazo. Wazo tu. Na unajua wazo tu, ni wazo tu, ni wazo tu. Na si hata kila mtu ana uhuru kwenye sheria ya nchi yetu, kila mtu ana uhuru wa kuongea mawazo yake, si ndio? Unaweza kuongea tu mawazo yako. Ni mawazo, jamani, haya ilikuwa ni mawazo yangu. Jamani, mawazo yangu. Yako hapo. Kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo nenda na mawazo yako na mimi niende na mawazo yangu. Hello. Lakini na mahali yatagongana tu ambapo tutafaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze tuende jambo la pili. Tuende kwenye jambo la pili. Kuhamasika. Jambo la pili, hatua ya pili ambayo inaweza kulifanya au kuleta wazo letu kwa wazo lenye tija. La pili, kuhamasika. Unajua kuhamasika? Jambo lolote lisipokuwa na hamasa, lisipokuwa na hamasiko, huwezi kulifanyia kazi. Hata kama una maono makubwa kiasi gani, kama una hamasa ndani yako, kama usikie kuhamasika juu ya jambo hilo, hata kama ni biashara ya namna gani, usikie kuhamasika, unalala tu. Jamani, uendi kazini wewe? Nitaenda tu. Nitaenda tu. Lakini mtu anayehamasika na kuambia 11 kombora tayari. Halo? Kwa sababu linafanyaje? Linamhamasisha kulifanyia kazi. Kwa hiyo hicho ni kipengele muhimu sana katika swala la kufanya uhalisi wazo lako liwe halisi. Ni vizuri sana kuhamasika. Maana kumbuka, unajua kuhamasika kunakujaje? Mtu anaanza kujiona kama lile wazo na anaanza kuona vile atakavyokuwa kama wazo hilo likifanikiwa.
Wazo labda linamwelekea kwenye mafanikio fulani au utajiri, anaanza kujiona vile atakavyokuwa tajiri. Kwa hiyo sasa anakimbizana, anakimbizana, nakwambia mimi nitakuwa tajiri, nakwambia mimi nina ndoto, mimi nina wazo, yaani nakwambia mimi nitajenga, mimi nina wazo kufanya kitu fulani, nakwambia nina wazo ya kuwa na mifugo 1000 hapa, na wazo. Kwa hiyo anakimbizana, unakuta yuko kumbe kuna hamasa ambayo tayari ameona vile ambavyo atakavyokuwa kupitia lile wazo. Labda ni mwanafunzi anasoma, anawaza vile atakuwa profesa, vile atakuwa dokta, vile atakuwa mwalimu, vile atakuwa mfanyakazi, vile atakuwa waziri, vile atakuwa mbunge, vile atakuwa, kuna kitu anaona pale. Ndio maana hata wanafunzi wanaulizwa, wewe unatarajia utakuwa nani kesho? Na hizo ni namna za kuhamasisha ili wasome. Anasema mimi nitakuwa mbunge, mimi nitakuwa waziri, mimi nitakuwa rais wa Tanzania, mimi nitakuwa, alafu ni vitoto tu. Unajua ile nini? Ile namna ya kumhamasisha ili aendelee kukazana kusoma, kwa sababu tayari anatengenezwa mazingira ya kumuonyesha, ya kumpa wazo, waza, kufikiri kwamba baadaye atakuwa nani. Hiyo inampa motisha. Lakini kama hajui baadaye atakuwa nani, wala hana mpango wa chochote baadaye, hata darasani analala. Maana hajui, anaona tu kama anateswa tu kwenda shule, kuamka asubuhi na mapema, anateswa na baridi yote na nini na kutembea na nini, kwa sababu hajui nini baadaye. Unaona? Lakini anasema ndio, unajua baadaye wewe utamiliki meli, wewe utamiliki ndege, wewe utakuwa rubani, utaendesha ndege, utafanya. Anahamasika, anasema hey, mimi nitakuwa rubani, nakwambia, nasoma, nakazana. Kwa sababu ya nini? Wazo. Kwa hiyo wazo lako ni sawa na wazo letu kuu ambalo tulilonalo kwamba siku moja tutaurithi uzima wa milele. Lile linatusababisha tumwombe Mungu, tujilinde na maisha mabovu ya dunia, tuepukane na hiki. Inasababisha tumtumikie Mungu kwa bidii, kwa sababu kuna taji. Najua siku moja taji yangu itang'aa sana. Najua. Unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyo kama tumevishikilia kwenye mawazo yetu ambayo yanatuhamasisha, tunatamani kuona vile. Biblia inasema haijalishi utakavyokuwa, maana tutafanana naye. Haleluya. Tutafanana. Paulo akasema na hesabu mambo yote kuwa nini? Kama mavi kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo Yesu. Unaona nikichuchumilia nini? Mede, sio mende, mede ya thawabu Bwana aliyowaandalia, aliyowaandalia wampendao. Kwa hiyo anachuchumilia akiacha vitu vingine vyote ambavyo vingemchelewesha, ambavyo vingemharibia tajeti yake. Kwa hiyo amehamasika kwa hilo, na sisi tumehamasika kwa ajili ya uzima wa milele. Ndio maana tunamwomba Mungu, ndio maana tunamtafuta Mungu, kwa sababu kuna kitu mbele yetu ambacho tunakitazama. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kuna msemo mmoja wanasema, kuna mtu mmoja mkuu wa Mungu alisema, be all you can be. Kuwa yote unayoweza kuwa. Kuwa yote unayoweza kuwa. Hiyo ni namna ya kuhamasika kwamba unaanza, hujawahi kuona mtu anaanza kutamka mambo makubwa ambayo ukimwangalia na wewe unaona, lakini anatamka na mimi nakwambia. Unajua ile mtu aking'ang'ania pale na akasimamia pale na akafanya vigezo na akaendelea kupambana atafika. Haleluya. Kwa sababu tayari kile mpaka anaongea vile ni kwamba amehamasika. Nakwambia mimi, nakwambia mwaka huu mimi, nakwambia mwaka huu mtaona, nakwambia mwaka huu hakuna kulala. Wewe akapambana, nafikiri hatatoboza. Hatatoboza kwa sababu unaweza kuwa kile chochote kile ambacho unaweza kuwa. Yaani maana yake kile ambacho kinazaliwa ndani yako, wazo lote linazalika ndani yako, maana yake kuna uwezekano wa hilo wazo kutimia. Kumbuka Yusufu alipomwambia Farao kwamba tafuta mtu basi, baada ya kumtafsiria, tafuta mtu atakaye kusanya chakula miaka ya shibe, ili ile miaka ya njaa, hiyo miaka mtatajirika sana, maana mtakuwa na vyakula, dunia nzima itakuja kununua kwenu. Unaona, mtakuja kununua chakula. Farao akamwambiaje? Hakuna mtu nimpate mtu mwingine kama wewe mwenye wazo hilo. Hakuna, ni wewe. Amen. Tayari wazo la Yusufu likampa heshima, likampa ukuu. Akawa ndiye mkuu. Akamwambia mimi nitabaki tu kwenye kiti changu cha enzi, lakini nchi yote itaongozwa kwa neno lako. Kusanya chakula kila kona kwa mamlaka yote nimekupa, na hazina zote na pesa yote ya nchi ni ya kwako, tumia utakavyo, kusanya hayo mavyakula na hayo mashehena, tengeneza magodown, kila kitu uwezavyo wewe na uonavyo. Ndani ya miaka ngapi? 7. Mwisho wa siku mambo yakawa, na akaokoa na ndugu zake wakati wa njaa. Unaona eh? Haleluya. Kama utahamasika kiasi cha kusema wazo lako, Lichunguze vizuri wazo lako. Kama hutahamasika kiasi ambao unaweza kulitamka, unaweza hata kwenye maombi, Baba angalia, Baba Mungu, katika Yesu, na kuwashirikisha watu muhimu na kulisema katika ulimwengu wa roho na katika mwili pale inapobidi. Unajua kuna wazo lingine litatimia kwa kadri utakapotamka, unaliumba katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana kuhamasika maana yake ni pamoja na kutamka. Sawa sawa, eh? Lakini kuna mawazo mengine niliwaambia kwamba sio kila wazo tu unaota tu unapata tu unaanza kulisema haraka haraka. Sawa sawa, eh? Kuna mawazo mengine ukiyatamka mapema unafeli. Lakini mawazo yanatakiwa. Ndio maana aliambiwa iandike njozi yako. Kuiandika ni mojawapo pia ya namna ya kuihifadhi na kuiweka katika hali ambayo itakuwa inakumbukwa, utakuwa unaikumbuka, utakuwa unaikumbuka na kuendelea, kuendelea na kitu kama hicho. Yusufu alipoota ndoto, aliwapa ndugu zake habari. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia tena ndugu zake. Akasema, akisema hivyo, akawaambia hivyo. Akawaambia baba yake na mama yake na ndugu zake. Soma Mwanzo 37. Unaona eh? Kwa alipokuwa anaota alikuwa anasema, anatamka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna watu sahihi ambao unaweza kuambia, kuna watu ambao unaweza kuambia zile ndoto zako na nini na kitu kama hicho. Lakini ni picha inaonyesha mtu aliyefanyaje? Aliyehamasika. Kama utafuatilia vizuri utagundua kuwa kila alipoota au alipowaza Yusufu alihamasika. Unajua ile kuhamasika mpaka anahamasika mpaka anaongea. Naomba wewe funga mdomo wako, achana kuongea maneno yako ya ajabu ajabu. Unaona? Ni kwa sababu amehamasika, yani kile kitu kinamhamasika mpaka anamwambia no, jamaa unajua mimi nitaendesha yaani nakwambia mimi nitakuwa na ndege. Yeye niangalieni hivi mnavyoniona tu. Sasa wewe kitu gani unaongea hapa wewe? Unaona? Hata ukimwona mtu unasema wewe funga mdomo wako wewe. Maana si ya kwake, kwani wewe kwako kwako hujaota hiyo, hujahamasika na hilo. Kwa hiyo utamuona hata kama amechanganyiki, lakini kumbe ni kitu ambacho kinafurukuta ndani yake. Haleluya. Ni sawa na vile tulivyohamasika kwa ajili ya Injili, tuliopata wito wa Injili. Una wewe mpaka saa nyingine watu wengine mpaka unakuwa kero kwa watu wengine. Kwa sababu unahamasika tu wewe kuhubiri, unatamani kila mahali uhubiri tu, unatamani yaani kila mahali ukikaa tu na watu unahubiri tu, yaani unaongea tu, unasema tu maneno ya Mungu, ukienda sokoni unasema, ukienda barabarani unasema. Sasa unaonekana kama mtu naona gani mpaka kinakuwa kama kero, unakuwa kama kwazo. Naona, lakini unapambania hivyo hivyo. Na maana usipohamasika hivyo, ujue adui kwako alizimishe. Azimishe ndoto zako, azimishe. Unajua ukikosa hamasa hata maombi hautaendelea kuomba. Naona, lakini muombaji utakuta anahamasika kuomba, anahamasika, anaomba, anahamasika. Na kitu kama hicho. Kuna watu hata hamasa za maombi zimeisha, hamasa za kuja kanisani, hakuja kwenye vipindi, hamasa za kufanya hiki, za kufanya kile. Tumetangaza mfungo, kuna wengine hawajahamasika kabisa, si ndio? Yaani kuna wengine kabisa hawajui kitu, wanangoja kabisa, yani wamelala kabisa mfungo uishe kwanza. Maana wanahamasika kwa msosi. Unaona eh? Wanahamasika kula. Kumbe sisi wenyewe tumehamasika kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwetu sisi yamekuwa ni mawazo ambayo yamepata kibali, imekuwa ni mawazo yenye tija kwetu, kwa hiyo tumehamasika nayo na ndio maana tuliyasema na kuyatangaza na peperushi nini nini, kwa sababu ilikuwa ni ili kuhamasisha na wengine nani. Unajua ukihamasika unaweza kuhamasisha na wengine. Haleluya. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lazima uhamasike kiasi cha kuweza kulisema wazo lako hadharani. Sasa nikuulize swali. Ndio maana nilisema kwamba nataka muandike nini? Nataka muandike, kila mtu aandike mawazo yake na ndoto zake na mafikira yake. Mnaniandikia peji nzima hapo. Sawa sawa eh? Kila mtu umeshaanza kuandika? Umeshaanza kuandika? Kila mtu aandike, andika mawazo yako. Wewe hata kama hujui kuandika, mimi siangalii mwandiko. Wewe andika hata kama ulitoka shule mwaka wa 70 ngapi. Wewe andika tu. Sawa, mimi siangalii mwandiko, naangalia wazo la mtu. Amen. Hata watu wasiojua kusoma na kuandika wana mawazo na kuna watu wamefanya vitu vikubwa tu, lakini shule iliwapiga chenga, lakini mawazo yao tu hivyo wakafanya vitu vikubwa tu. Sawa sawa. Halo? Kabisa. Nilisikia mtu mmoja anaitwa Bill Gates, aliacha shule. Si aliishia form ngapi? Alitoroka, hakumaliza shule. Unaona eh? Si aliishia sijui kwenye chuo gani. Nasikia alitoroka shule, aliacha shule. Lakini ni bilionea. Unaona eh? Lakini hakumaliza masomo, unaona eh? So kwa hiyo Yaani usikubali kitu chochote kikuwekee ukuta kwamba basi mimi kwa sababu mimi sikuweza hivi, basi hili siwezi, sikuweza hiki, siwezi hiki. Kuna kitu ukuweza lakini kuna kitu unaweza. Haleluya. Okay, hatua ya tatu, naomba niende haraka haraka. Hatua ya tatu, kukataliwa kwa wazo. Kukataliwa kwa wazo. Umehamasika ndio, si ndio? Umehamasika eh? Tumetoka kwenye pointi ya kuhamasika kwa wazo au ndoto zako au nini. Umehamasika kweli nini, lakini unakataliwa. Wazo ukataliwa kwa sababu ya hatua ya kuhamasika iliyohusisha kujulikana kwa wazo la mtu kwa watu wengi. Nasema hivi, kukataliwa kwa wazo ni kwa sababu ya hatua ya kuhamasika iliyohusisha kujulikana kwa wazo lako kwa watu wengi. Wazo lolote lenye manufaa huwa ni kubwa kuliko muwazaji. Wazo lolote lenye manufaa huwa ni kubwa kuliko muwazaji. Haliendani na hali ya muwazaji. Na kwa sababu hiyo watu huanza kulikataa wazo kwa sababu wanaamini ya kwamba halitawezekana. Wewe ni nani bwana mdogo wewe? Wewe utatawalaje wewe? Twende zako ukachunge kule wewe. Nakumbuka hata nani? Daudi wakati anaenda vitani anakuta ndugu zake kule wanakimbizwa tu na Goliathi, wanakimbia majitu lazima. Katoto Daudi anaangalia anasema yani aka kamzee aka mimi nakwambia mimi nitakapiga hapa, mimi nitakaua hapa. Ndio kanatishia watu hapa. Alafu brother akija, toka kwenda nyumbani wewe, una adabu wewe. Tunakujua wewe ni mtundu wewe, kwenda. Lakini kumbe ndiye anakuja kuwaokoa juu ya hilo jitu linawakimbiza kimbiza ovyo kama watoto. Unaona eh? Wakimuona toka toka wewe mtundu bwana, wewe tunakujua tabia zako wewe unakuwaga mtundu mtundu, kwenda kwenda nyumbani. Nenda wakachunge mbuzi. Ambaye hamjui kwamba mimi nauaga dubu na simba kule. Wakati nyinyi mnakimbia kimbia, mimi naua dubu na simba. Haleluya. Unaona wazo lake? Unaona linakataliwa kwa sababu anaonekana Yosefu anawaza ndoto zake pale na nini na nini na nini. Ah, anamwambia hamna kitu kama hicho, haiwezi tokea bwana, huwezi kuja kututawala wewe. Unaona eh? Lakini kwa hiyo linapingwa kwa sababu linakuwa ni kubwa. Yaani unaweza kuwaza wazo, mtu akaliangalia. Kwa mfano Madevi akasema mimi sifanya biashara, wewe sifanya biashara eh. Siku moja natarajia kuwa milionea. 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 Hata baskeli. Unatembea kwa miguu. Biashara yako unauza nini? Ni ngogo ni bamia nini? Ndio milionea wewe. Unaona sasa ukiangalia ile wazo na yeye inakuwa kama vitu havifanani. Sasa ni rahisi kumcrush, kwambia hamna kitu wewe, wewe ndoto zako tu hizo wewe. Umekula ugali ukashiba tu ukaota wewe. Lakini anachacharika yeye na ngombe zake. Huyu saa 11 yuko sokoni. Ameshamaliza kuuza. Kidogo amerudi. Yeye mchana tena amefanya hivi, amefanya hivi. Mwisho wa siku unaanza kuona kidogo kidogo anaanza kuchange. Anaanza kuchange. Anaanza kuchange. Kumbe anapambania ndoto zake. Siku moja zinafanyaje? Zinatimia. Wewe usijali kwamba hata kama wazo unalokuwa nalo linaonekana ni kubwa kuliko wewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilipoanza kuhubiri, nilisema mimi nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Nakwambia siku moja nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Wakati niko mdogo mdogo kabisa. Anasema nitakuwa mhubiri wa kimataifa, nakwambia nitahubiri dunia nzima. Haleluya. Mhubiri wa nini? Wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunahubiri kwenye mitandao, tunahubiri kwa mitandao, si dunia nzima tunahubiria sasa. Haleluya. Nikiwa hapa nahubiria dunia nzima. Amen. Kwa njia tu ya Facebook kwani siko dunia nzima? YouTube siko dunia nzima. Sasa sihubiri nzima, TikTok siko dunia nzima. Ukienda kwenye TikTok unanikuta, ukija kwenye Facebook unanikuta, ukija kwenye YouTube unanikuta. Haleluya. Tahubiria dunia nzima na bado haijawa vile itakavyo, haijadhihirika vile itakavyokuwa. Haleluya, bado ni mapema. Na mimi nazipigania ndoto zangu zitatimia. Na zimeanza kutimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona eh? Kwa hiyo wazo, wazo, wazo.
Litapingwa kwa sababu ya namna lilivyo na kwa namna lilivyo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuamini ndoto zako, wazo lako. Kwa hiyo kama ukiwaambia watu wazo lako na asiwepo wa kukataa au kupinga wazo lako, jiulize mara mbili mbili juu ya hilo, juu ya uzito wa hilo wazo, ile ambalo kila mtu anaona, yaani kila mtu anakubali, mpaka katoto kanakubali, yaani mpaka hata mtu asiyeelewa anakubali, yaani kila mtu anakubali tu. Hamna kitu hapo. Sawa sawa, eh? Lazima ujiulize mara mbili mbili kwamba ile wazo kila mtu ananisupport, kila mtu anakubali, hamna mtu anayenipinga, hamna kitu hapo. Inawezekana kwamba ni hewa tu. Sawa sawa, eh? Maana Waswahili wanasema mti wenye matunda hupigwa nini? Mawe. Lazima kikionekana kitu chenye matunda ndio kinapigwa mawe. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiwa umehamasika kuhusu Yusufu akiwa amehamasika kuhusu wazo lake, alikataa upinzani. Japo alikutana upinzani mkubwa kutoka kwa ndugu zake. Unaona eh? Mpaka na baba yake. Tena baba yake alimkemea. Unaona eh? Alimkemea. Lakini ni kwa sababu ya nini? Ya wazo lake kwamba lazima alijaribiwe. Lazima lijaribiwe. Upinzani ni wa muhimu sana kwa sababu kunatoa uhakikisho wa wazo ulilowaza. Ukikutana upinzani unatoa uhakikisho. Ukikutana upinzani umeingia kwenye mfungo huu, umekutana upinzani. Umefanya nini? Umekuja kanisani umekutana upinzani. Unafanya huduma fulani unakutana upinzani. Unafanya kitu fulani unakutana upinzani. Aha, ujue hapo hapo ndio penyewe. Unatoka kule mwenyewe unaambia wewe. Ujue kwamba ndio penyewe. Unasema unafanyaje? Unaambia wewe. Ujue hapo ndipo penyewe. Unasema mimi nashangaa tu Mungu, mimi naona tu napingwa tu, mimi naona upinzani tu, mimi naona hata watu wa kwetu wanielewe na wokovu wangu, mimi naona hata ndugu zangu, mimi naona huduma yangu. Halo. Utapingwa. Na ukiona ukipingwa, chochea, maana hapo ndio penyewe. Usikubali upinzani ukurudishe nyuma kwenye wazo lako. Usikubali nini? Upinzani wa muhimu kukuhakikishia wazo lako kwamba liko sawa. Kwa hiyo upinzani unakusaidia kujua wazo lako kwamba liko nini? Wazo lako lina manufaa kwa wengi. Ndio maana mti wenye matunda unapigwa mawe. Kwa nini unapiga mawe? Si wanatungua matunda wale, si wengi wanakupiga wengi mawe. Kwa sababu una matunda. Embe linapigwa mawe, watu wanatungua matunda wanakula. Lakini mti unaumia. Piga jiwe, ai! Piga jiwe, ai! Lakini je, mwembe huo huo unapigwa mawe siku zote? Ulishawahi kuona mwembe ukaacha kuzaa matunda? Kwa sababu unapigwa mawe? Mwakani ndio unaendelea kuzaa tena zaidi, ili waendelee kupiga mawe vizuri wale matunda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasimama imara. Kila mtu mwenye wazo lenye tija hupitia hatua ya wazo lake kukataliwa. Watu waliotangulia kama akina Nyerere na wengine na wengine, akina Ibrahim na wengine na akina nani na wengine na wengine, wote ambao waliweza kufanya mambo makubwa na ambao walikuwa na mawazo yenye tija, wanajua vizuri hilo wazo, hilo swala la vipingamizi na vikwazo. Changamoto ziko nyingi, lakini hawakukata tamaa, walipiga hatua kuelekea hatua hadi hatua, hatua hadi mafanikio. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo hivyo tu ni kuchagua tu kusonga mbele. Uwe na uhakika, usirudi nyuma juu ya wazo hilo, songa mbele. Hatua ya nne tumalizie. Lipa gharama. Hatua ya nne, lipa gharama. Lipa gharama. Lipa gharama. Lipa gharama. Gharama mojawapo ni hiyo kupigwa mawe. Upinzani mojawapo ya gharama ya kulipa. Sawa sawa, eh? Ya, mojawapo ya gharama. Aha. Yaani iweke ndoto yako kwenye kipimo. Put your dream to the test.
Ndoto yako lazima ipimwe. Dhahabu safi lazima ipitishwe kwenye nini? Kwenye moto, alafu ndio inang'aa. Kwa hiyo hatua, kubali kulipa gharama juu ya ndoto yako. Utapita kwenye moto, vipimo mbalimbali. Sawa sawa, eh? Je, upo tayari kulipa gharama ili kuelekea hatima njema ya ndoto yako? Lazima ulipe gharama. Ni swala la kujiuliza, je, upo tayari kulipa gharama kwa ajili ya wazo lako? Lazima uwe tayari kulipa gharama. Lazima ulipe gharama ili kuhakikisha kwamba wazo lako linakuwa halisi. Hakuna hata mtu mmoja ulimwenguni humu aliyeweza kukamilisha ndoto zake au wazo lake pasipo kulipa gharama. Kuna watu wametimiza hata ndoto zao, hata mpaka wengine kufukuzwa nyumbani, wengine hata kwa kulala nje, wengine hata sijui kwa kufanyeje, wengine hata kupoteza kila kitu. Lakini kwa ajili ya ndoto yake tu imemgharimu mpaka apoteze kila. Wengine mpaka kuna zile utapoteza ndugu, ndugu atakuchukia, wote watajitenga na wewe. Lakini baadaye utakuja kuwalisha wewe. Kwa ndoto hiyo hiyo ameukataa, kama Yusufu. Kwa hiyo watu hupitia, watu wote ambao wamefanya makubwa hupitia katika changamoto hizo. Lakini wachache tu hufikia katika hatua hii ya kulipa gharama, yani ambao huwa tayari kulipa gharama ili waweze kufikia hatua ya mafanikio. Ni wachache. Ndio maana tunaona waliofanikiwa ni wachache. Maana yake wengine waliogopa umande. Kuna Kiswahili, kuna usemi unasemaga aliogopa umande. Maana yake kuna gharama mtu aliogopa. Aidha ilikuwa ni ya shule au ilikuwa ni ya kazi au ni ya kibiashara au nini. Kuna gharama ambayo ndio kama umande ambao wengine wameogopaga kulipa. Najua watu ambao tulianza nao huduma wakaogopa kulipa gharama za kitumishi, walibaki kuwa watu wa kawaida mpaka leo. Tulianza nao lakini kwenye kulipa gharama, majaribu nini nini, misukosuko, sema hiyo nenda mwenyewe, hiyo mimi siwezi. Mimi siwezi bwana, siwezi kukosana ndugu zangu bwana. Mimi siwezi kukosana na wazazi wangu bwana. Mimi maana naona kila siku kelele nyumbani. Kila siku kelele, zipigwe kelele sana, lakini nitatoboza mwisho wa siku kelele hizo. Mwisho wa siku hicho kitakuja kuwasaidia watu. Unaona eh? Ya, ni vitu kama hivyo. Kubali kulipa gharama kwa habari ya ndoto zako itakuletea matokeo ya ajabu. Yusufu alilipa gharama. Unajua gharama alizolipa Yusufu? Unajua gharama alizolipa Yusufu? Gharama ambazo alipitia Yusufu, mojawapo ni kifo kutoka kwa ndugu zake. Ndugu zake walitaka kumuua. Yaani alinusurika kifo. Ya pili kuuzwa. Si aliuzwa, yaani anauzwa kama bidhaa jamani, kama mtumwa. Waliponusurika, walipotaka kumuua, mpaka mzee akapelekewa taarifa kwamba Yusufu amekufa, si ndio eh? Kwa hiyo aliponea kufa, aliani hapa hapa akatupwa kwenye kisima, baadaye wakamtoa wakamuuza. Baadaye haya, ya tatu, kutamaniwa na mke wa bosi wake, mke wa Potifa. Anataka kumwangusha Yusufu kwenye nini? Kwenye jaribu la uzinzi. Kamata kamata Yusufu na yeye kimbia. Kaacha nguo, kimbia gereza ndani. Kwa hiyo gharama ya nne akawekwa gerezani. Miaka mingi tu. Unafikiri alikaa mwaka mmoja au miwili au mitatu? Alikaa miaka ya kutosha na ilikuwa kifungo ya maisha, ubakaji. Pamoja na kwamba inaonekana ndoto zake ndio zimekufia gereza, maana kifungo cha nini? Cha maisha. Maana ametumiwa kuwa mbakaji, tena na mpaka mke wa bosi wake mkuu. Lakini Mungu huko huko, Mungu maono au ndoto za kimungu, hakuna kifungo cha maisha, hakuna kitu kinaweza kazuia. Mungu akamsumbua Farao kule, ndoto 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 ndoto, watafsiri wote wakafeli. Mtu mmoja alitafsiria na Farao akamwambia, Farao, samahani, nisamehe, unajua kuna mtu kule alinitafsiria ndoto yangu nilipofungwaga ikawa kweli, yule mtu wa kweli anatafsiri, Mungu amfunulia kila ndoto nini nini nini, yuko gerezani amefungwa kifungo cha miaka sijui nini nini na kwa Potifa sijui na ubakaji na nini, akasema mleteni hapa. Hiyo biashara imeisha hiyo, kifungo hicho cha maisha kimefutwa hicho. Halo? Kwa sababu Mungu anajua jinsi ya kumtetea mwenye yake na ndoto za kimungu hazifi. Haleluya. Yaani ndoto zako hata kama ukiona unafikia mahali ndio mwisho, hapo ndio mwanzo wa matokeo ya ndoto zako. Haleluya. Katafsiri ndoto za Farao pale, kwani alirudi tena gereza?
Yeye anakuwa mkuu wa nchi sasa. Gereza, watu wa magereza hao si kwake ni watoto, ni yani watu wa level ya chini kabisa. Yaani ndiye mkuu sasa. Yeye ndiye anaweza kuweka watu gerezani, sio tena kuwekwa gerezani. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo haya ni magumu ambayo Yusufu alipitia, japo yalikuwa ni na uchungu ndani yake na aliyapitia kwa miaka mingi, lakini yalimpa hatua ya kuelekea kwenye uhalisia wa mawazo yake ya kutawala, kuwa mtu mkuu. Akawa na utawala ambao dunia nzima watu wanakuja kutoka mataifa yote ya dunia, ndiye ana supply chakula, ndiye mwenye amri na mamlaka juu ya Farao, juu ya Misri yote. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu alichagua kukataa kukata tamaa, bali akawa tayari kulipa gharama. Haleluya, haleluya! Lipa gharama, kataa kukata tamaa. Usichague kukata tamaa, chagua kulipa gharama. Ndiyo busara ya kimungu itakayokusaidia mwana wa Mungu. Haleluya! Nilisema mambo mangapi? Nilisema mambo mangapi? Manne. Manne, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitaishia hapo. Nitaishia hapo tafadhali, kwa sababu ya muda wetu pia. Wangapi wamenielewa? Wangapi akili imedaka kitu? Haleluya. Amen. Basi nashukuru kwamba na Elieti naye amekuwepo leo. Inawezekana hichi ndio uliitwa uje upokee hiki hapa. Haleluya. Naomba tusimame kutoka miguu yetu. Simama kwa miguu yetu. Sema, Bwana Yesu, naomba nisaidie niwe tayari kulipa gharama kwa ajili ya ndoto zangu ziweze kuwa halisi.
Tayari kulipa gharama kwa ajili ya ndoto
Bwana Yesu nisaidie katika kila hatua ambayo nimejifunza niweze kuifanyia kazi vizuri kwa Roho wako Mtakatifu na Roho wako aliye mwalimu anikumbushe kwa wakati na kwa majira, kila linapotokea jambo niweze kuwa sawa, niweze kuwa makini kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
kila ambazo kila kwa utukufu wa jina.
Amen. Nyosha mkono wako juu nikuombee. Baba, natamka neema yako juu ya haya niliyoyasema, yakawe roho tena uzima, yakamsaidia mtoto wako, akampe ufanisi na uhalisia katika kila hatua ya ndoto zake ili ziweze kutimia. Najua umetupa ndoto nyingi kwa ajili ya utukufu wako, hasa katika mwaka huu 2025, ili kwamba tuweze kutekeleza mambo mengi ya msingi.